Tuesday wanangu wa plus 255 Tanzania, endelea kusalia na kodi yako ya ushindi. Hii ni kona ya Didas TV, sehemu ambapo unapata yale yote mastori ya kiburudani ambayo ulikuwa unatakiwa kuyapata, na sauti ambayo unaisikia hivi sasa ni ya Papi wa moto mnyama kabisa Ismail Mshana. Na bila kupoteza nyakati, twende tukazi countdown taarifa ambazo ziko hivi sasa. Na Bongoland tunaangazia taarifa ya kwanza ambayo inatokea huko kwa CEO wa WCB Record Label hii ya usafiri, star wa muziki wa Afrika Diamond Platnumz ametumia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta story, kuombea kula wachezaji wa sarakasi wa Tanzania Ramadhan Brothers ambao wanashiriki fainali ya American Got Talent. Diamond ameomba kula hizo kwa Afrika Mashariki wote wanaoishio Marekani ili kuwawezesha kuibuka washindi wa fainali ya American Got Talent msimu wa 18 baada ya vijana hao kuweka historia ya kuwa Waafrika wa kwanza kutoka Afrika kutinga fainali za mashindano hayo. Ramadhan Brothers wanawania kitita cha Tanzania bilioni 2.4 ambapo Septemba 26 ndio ambapo itakuwa fainali ya siku hiyo ya American Got Talent. Na tukiachana na taarifa hiyo, twende tukai countdown taarifa nyingine ambayo inahusiana na mtoto wa Official Nandy na Billnass ambaye anaitwa Naya Bill, ambapo amevunja simu ya mama yake aina ya iPhone 15 mpya bila huruma, ikiwa haina hata siku mbili tangu Nandy aanze kutumia simu hiyo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Official Nandy ameshare video hii na kuandika, Billnass baba Naya Bill karibu siku yangu huu, we are sorry. Imagine simu haina hata siku mbili tu jamani, watoto hawa hapana. Ndivyo ambavyo alishare Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na mpaka sasa kwenye anga za kitaifa yani Bongoland hatuna la ziada. Endelea kusalia nasi, nikirejea nitakurusha moja kwa moja outside the border. Hala. Big time ambayo umeendelea kusalia nasi mpaka tunakurusha moja moja mpaka Unyamwezini outside the border, ambapo tutakuwa na taarifa moja tu ambayo inahusiana na kifo cha mtaalamu Mohbad. Sasa kituo cha afya cha Perez Medicare cha nchini Nigeria kimetoa taarifa mpya ya kifo cha msanii Mohbad, wakisema kuwa Mohbad alifikishwa katika kituo hicho akiwa tayari ameshafariki. Katika taarifa hiyo wanakanusha pia nesi aliyempa huduma msanii huyo nyumbani na kumchoma sindano na sio mfanyakazi wa kituo hicho. Na nukuu, wanasema tunaona vyema kuweka rekodi kwamba mnamo saa 12:30 usiku wa Septemba 12, 2023 maiti ya bwana Ilerioluwa Oladimeji Aloba aka Mohbad ililetwa kwenye kituo chetu cha matibabu na timu yetu ya matibabu ilianza kuchukua hatua mara moja, na baada ya tathmini iligundulika kuwa mgonjwa huo alikuwa tayari amepoteza maisha. Baada ya uchunguzi kuhusu hali iliyosababisha dharura hiyo, timu yetu iliarifiwa kuwa marehemu alikuwa akitibiwa nyumbani na muuguzi ambaye sio mfanyakazi wetu na alimdunga sindano. Na sasa taarifa ya Mohbad inatufanya tuweke nukta hapo. Hii ni Iko na sehemu ambapo unapata taarifa za burudani. Mimi ni Ismail Mshana, the one and only Papi. Endelea kusalia nasi na nakukumbusha tu, pita katika kurasa yetu ya YouTube, subscribe, share, comment na like ili wa kwanza kupata taarifa easy.